Kampeni za chaguzi ndogo tatu zilizopangiwa kufanyika siku ya Alhamisi zimekamilika rasmi hii leo. Wakazi wa maeneobunge ya Kandara na Garissa Township watawachagua wabunge wapya siku hiyo, huku wakazi wa Elgeyo Marakwet nao wakimchagua seneta wao mpya baada ya wawakilishi wao waliowachagua Agosti tarehe 9 kupewa nafasi za mawaziri. Sam Gituku anaarifu kuhusu kampeni za mwisho za wanasiasa.
Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata aliungana na viongozi mbalimbali kutoka kaunti hiyo kuelekea eneo bunge la Kandara kuwakabidhi wakazi kadi za bima ya afya NHIF. Na baada ya mada kuu, viongozi walimpigia debe Chege Njuguna anayewania ubunge kwa tiketi ya UDA.
Tumetumwa na rais ambaye ametuelezea huyu kijana ako na maono ambao inaweza saidia wananchi wa Murang'a.
Nawaomba kwa heshima pia, hiyo siku tumekuwa tumeweka amani sana, hata hiyo siku ya uchaguzi tuendelee kuweka amani.
Uchaguzi huo umewavutia wawaniaji wanane, watano wakiwa wa vyama tofauti tofauti, huku watatu wakipigania kiti hicho kama wagombea huru. Atakayechaguliwa siku ya Alhamisi atamrithi Alice Wahome aliyehudumia eneo bunge hilo kwa kipindi cha miaka 10 kabla ya kuteuliwa waziri wa maji na Rais William Ruto. Katika eneo bunge la Garissa Mjini, Abdi Faisal Amin anayewania ubunge kwa tiketi ya chama cha Azimio la Umoja alifanya kampeni zake mjini akiahidi usambazaji sawa wa rasilimali na huduma.
I will make sure that a fair distribution of resources happens, a fair distribution of CDF program will happen, and minority and the majority will all get served equally.
Amin anamenyana na wagombeaji wengine watano akiwemo Nasir Dolal wa UDM anayeungwa mkono na seneta wa Mandera Ali Roba ambaye pia ni kiongozi wa chama hicho, huku Deko Mohamed wa chama cha UDA akiungwa mkono na waziri wa ulinzi Aden Duale ambaye aliwakilisha eneo bunge hilo kwa muda wa miaka 15 hadi uteuzi wake serikalini. Katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, wagombeaji walifanya juhudi zao za mwisho mwisho kuwarai wapiga kura wanapomchagua mrithi wa seneta wa kwanza wa kaunti hiyo ambaye sasa ni waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen. Kiti hicho kimewavutia wagombeaji sita, wanne wenye vyama huku wawili wakiwa wagombea huru. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi, kampeni katika maeneo hayo matatu zinafaa kukamilika saa 12 Jumatatu ya leo, vituo vya kupiga kura vikifunguliwa saa 12 asubuhi siku ya Alhamisi. Sam Gituku, runinga ya Citizen.